Na mapepo na uchawi na watu wabaya na majini na vizimba vya giza na madhabahu za kishetani. Mtu anakuwa ameunganishwa na nira mbalimbali. Inaweza ikawa nira ya magonjwa, inaweza ikawa nira ya umasikini, inaweza ikawa ni nira ya dhambi, inaweza ikawa ni nira ya kuhangaika, kutaabika, nira za aina mbalimbali. Inaweza ikawa nira ya uharibifu, inaweza ikawa ni nira ya familia kuchanganyikiwa, inaweza ikawa nira ya watoto kutokusoma, inaweza ikawa nira ya kupoteza fedha, inaweza ikawa nira ya maisha magumu, inaweza ikawa nira ya vikwazo, inaweza ikawa nira ya kukataliwa, inaweza ikawa nira ya kutokuoa au kuolewa, inaweza ikawa nira ya kupanda mbegu shambani usivune kitu, inaweza ikawa nira ya kuanzisha biashara ikafa au kuanzisha biashara isikupe matunda, inaweza ikawa nira ya kukataliwa kwenye familia yako, inaweza ikawa nira ya kubaki mahali pamoja kwa muda mrefu kiuchumi, kimaisha, pasipo maendeleo. Haleluya! Sasa upako kazi yake ni kuzivunja hizo nira ambazo mwanadamu ameunganishwa nazo. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Naomba mtu mmoja asome Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Sijui kama tunaenda pamoja. Nataka unielewe, napozungumzia upako ni kitu cha thamani sana. Huwezi ukakipata kirahisi rahisi. Ni mpaka yule mtumishi wa Mungu amekuwa amepakwa mafuta na anatembea katika hayo mafuta, akaona jinsi anavyotenda kazi kwenye maisha yake. Ni rahisi kukufundisha mwingine yakafanya kazi kwenye maisha yako. Isaya, nisomee.
Amina, nasoma tena.
Amen.
Itakuwa siku hiyo,
Tena itakuwa siku hiyo,
mzigo wake utaondoka mabegani
mzigo wake utaondoka mabegani
na nira yake shingoni mwake,
na nira shingoni mwake,
nayo nira itaharibiwa
nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Sasa leo sizungumzii mafuta ya upako yale ya Rehobothi, nazungumzia upako ambao utakuja moja kwa moja kwako, si kwa mafuta yale, lakini utakuja moja kwa moja kwako kushughulika na nira pale nitakapotamka, pale nitakapokuelekeza. Utazivunja zile nira, utaondoa mizigo mabegani mwako. Iko mizigo kwenye maisha ya watu. Watu wanatembea na mizigo, wana mizigo ya magonjwa, wana mizigo ya uvimbe, wana mizigo ya ukimwi, wana mizigo ya kansa, wana mizigo ya matatizo, wana mizigo ya ndoa. Yote hii ni mizigo imekaa kwenye mabega ya watu katika ulimwengu wa roho. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa.